Mtazamaji wa TBC Aridhio, na sasa twende katika simulizi yetu maarufu ya Uswahilini iliyoanza tangu Jumatatu. Na moja ya kitu ambacho kina mvuto kwenye maisha ya Uswahilini ni maneno mapya ya lugha adhimu ya Kiswahili ambayo mengi yanatajwa kuzaliwa huko kwenye mitaa ya Uswahilini. Hapa Dar es Salaam kila leo kunazaliwa neno ambalo ni jipya la Kiswahili na wengi wanaamini maneno hayo chanzo chake ni Uswahilini. Hebu fuatana sasa na mwanaridhio wetu Ngarayai Ole Kimosa ambaye anaendelea na simulizi hii ya Uswahilini ambayo ni tamu sana.
Kiswahili cha Uswahilini.
Naona kama kichaa ndo rafiki yangu au mwanangu vipi?
Hicho ndio Kiswahili cha huku kwetu Uswahilini ambacho hakikosi udambwi udambwi.
Technician, unajua maana technician, mbona technician, maana technician ni fundi mmoja mbe mwenye akili nyingine. Ma technician wapo hadi Uswahilini, mambo ya udalali.
Maneno kama haya ni kitu cha kawaida kuyasikia huku Uswahilini, na wenyewe wanaona ni shega tu.
Ndio maisha yetu Uswazi. Yaani maisha fulani slope. Lakini mtu mwingine akiishi huku, mtoto akishua akija huku anashangaa maisha yetu, afu dakika za mwisho anayapenda.
Kuna madai kwamba maneno mengi mapya ya Kiswahili yanazaliwa Uswahilini, na kwa nini yazaliwe huku?
Asilimia kubwa ya watu tunapenda sana kukaa pamoja kwa sababu hatuna shughuli za kufanya. Kwa hiyo kadi tunavyokaa mara pamoja kama hivi ndio utungwa tungwa maneno mengi mapya ya uswahilini.
Na alafu kama ukiangalia Dar es Salaam yetu sisi, kabila nyingi zimejaa hapa. Kwa hiyo kila mtu anakuja na neno lake. Wewe ukiangalia kama mfano 1000 inaitwa buku. Hiyo buku imetokea wapi?
Wanapokutana kuna changamoto ya maongezi hapa na pale. Kwa hiyo yale maongezi ndio yanazaa maneno mengi, utaalamu, ufafanuzi wa Kiswahili. Napoongea zaidi, kwa sababu mnakuwa watu wengi, au wewe peke yako au wawili, mnakuwa zaidi ya watu wawili. Maneno mengi yazaliwa Uswahilini kwa sababu ndio kwenye mkusanyiko wa Waswahili. Hakuna Muhindi, hakuna mzungu, ni Waswahili kwa Waswahili.
Sawa, lakini je, maneno mengi ya lugha ya Kiswahili yanazaliwa huku Uswahilini?
Katika lugha tuna kitu tunakiita lugha za mitaani. Na lugha za mitaani ndizo zinazoanzia kwenye huko Uswahilini. Na maneno haya yanaanza kwenye kundi dogo, lakini baadaye yanapata mashiko na kuweza kutumika. Na maneno haya yanapoendelea kutumika katika jamii, tunakuja kuangalia yana mashiko kiasi gani katika jamii. Na je, yamefuata kanuni katika lugha ya Kiswahili? Je, watu wanafahamu kile wanapozungumza maneno kama hayo, wanaelewa kile ambacho wanaelekezwa? Na tukiona kwamba lina sadifu, tunayasanifisha.
Maneno haya mapya yanazaliwa Uswahilini, kuna mengine yanapata mwendelezo na mengine yanapotelea hewani. Je, wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanaonaje katika hili?
Ni dhahiri kwamba yale yanayopata mashiko na yakasanifishwa yataendelea kutumika. Yale ambayo hatasanifishwa au kupata mashiko yatajifia. Na nikwambie tu kwamba kuna watu wengine wanadhani kwamba kwa nini maneno haya kamusi kwa nini hawaingizi kwenye kamusi? Wanachelewa. Kwa nini wasiingize kwenye kamusi? Huwezi ukaingiza tu neno kwa kukurupuka. Ni lazima uangalie lina sadifu, limebeba ujumbe, watu wanalielewa.
Uswahilini kuna vituko vingi. Kuna machenjeru, kuna wengine hawaelewi, kuna wengine wanajistendia. Yaani kuna mambo mengi kila kitu.
Hayo ndio mambo ya lugha ya kwetu Waswahili. Lakini unajua Uswahilini kuna raha, utamu na karaha wa aina yake. Usikose mfululizo wa simulizi hizi za maisha ya Uswahilini katika sehemu ya 4. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC Aridhio.
Kawaida.